Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi alamin wa ala alihi wa ashabihi ajmain wa ba'd. Ahibati fillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ad-dawratu as-sadisa, insha Allah leo tukiingia kwenye kozi ya sita, tukisoma hadithi ambayo inatuzungumzia tariqul janna, maudhul hadith tariqul janna, an Abi Abdullah Jabir bin Abdullah al-Ansari radhiyallahu anhuma anna rajulan sa'ala Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam faqala ara'aita idha sallaytu al-maktubat wa sumtu Ramadan wa ahlaltu al-halala wa haramtu al-harama wa lam azid ala dhalika shay'an aadkhulu aljanna qala na'am, rawahu Muslim. Hadithi hii ikitokana na Abi Abdullah Jabir bin Abdullah al-Ansari radhiyallahu anhuma kwamba anna rajulan sa'ala Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam faqal, mtu alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwambia araaita idha sallaitu almaktubat, waonaje nitakaposwali swala za faradhi, wasumtu ramadhana, na nikafunga mwezi wa Ramadhani, wa ahlaltu alhalala, na nikahalalisha ya halali, wa haramtu alharama, na yale ya haramu nikayaharamisha nikaacha kufanya, walam azid ala dhalika shay'a, wala nisiongeze chochote, kwa maana nikafanya tu yale niliyoamrishwa lazima kufanya na nikaacha niliyokatazwa, nisile haram. Aadkhulu aljannata, je nitaingia peponi? Qala na'am. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia ndiyo, utaingia peponi. Sharhu hadithi hii imepokewa na Imamu Muslim, ndiye ameisimulia hadithi hii. Kutokana na mafunzo tuliyopata katika hadithi hii, sherehe ya hadithi hii ni kwamba huyu bwana alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na akauliza maswali haya mafupi kwamba yeye atakapofanya swala za faradhi na vile vile akafunga ule mwezi wa lazima wa Ramadhani unaostahiki kufunga bila ya kufunga suna yote, wa ahlaltu alhalala ittaqadtu ma ahallahu Allahu halalan wa fa'altu ma huwa halalun mubah ma tahrimi alharam, kwa maana yale ambayo Allah amehalalisha nikaitakidi kwamba ni halali yastahiki niyafanye, ni ruhusa kufanya, na yale aliyoharamisha nikaamini kwamba ni haramu nikayaepuka. Je, walam azid ala dhalika shay, wala nisiongeze chochote baada ya hayo niliyoamrishwa, kwa maana nisifanye suna nyingine zozote. Hal yakfi dhalika fi dukhuli aljanna, hilo linatosha mtu kuingia nalo peponi? Fa ajaba sallallahu alaihi wasallam, Mtume akajibu ndio. Kwa sababu kwa nini? Lianna muqtada taqwa fi fi'lu alma'murat wa tarku almahdhurat, kwa sababu makusudio ya uchamungu ni kule mtu kufanya kila aliloamrishwa na kuacha kila alilokatazwa. Wa hadha huwa almaruf fi nususi bilmuktasad, na huu ndio wema kwa nusus, namna ilivyokusudiwa ni kule mtu kuweza kufanya yale aliyoamrishwa na kuacha yale aliyokatazwa. Wa huwa alladhi la yazidu ala ma aujabahu Allahu alayhi wa la yatruku siwa ma harrama Allahu alayhi. Kwa hivyo ikafikia kwamba yeye afanye yale yale, asizidishe juu ya yale aliyoamrishwa na vile vile asiache juu ya yale aliyoamrishwa. Somo la hadithi hii, fiqhu alhadith wa ma yurshidu ilayhi, hirsu sahaba ala ma'rifati alhaqi walhuda wa mulazamatu, ni pupa la masahaba na bidii yao katika kuwahi kwao katika kujua haki na uongofu na kujilazimisha kufuata yale yaliyo ya haki na ya hidaya ya uongofu ambao wameelekezwa. Wa hirsuhum ala ma'rifati ma yusilu ila aljannati wa yuballighu ahla aljannati ila aljanna, na vile vile pupa lao na bidii yao katika kuyafanya, kuyajua yale yenye kuwafikisha peponi na yale ambayo kwamba yatawafanya wakutane wawafikie wale watu wenye kufika peponi, kuingia peponi. Alhadithu yadullu ala anna aljannata maqsuda wa anna alinsana ya'malu al-a'mala as-saliha liyahsula ala ridha Allah azza wa jalla wa liyuskinahu jannata. Hadithi vile vile inatupa somo kwamba inamaanisha kwamba pepo ni yenye kukusudiwa kwa mwanadamu kufanya yale mambo mema ambayo ataweza kupata radhi za Allah. Vile vile hadithi inatulekeza na kutufunza kwamba alhadithu yadullu ala anna al-a'mala sababun fi dukhuli aljanna, kwamba zile amali ni moja katika sababu za kuingia mtu peponi. Huwezi kuishi ukasamini muumini yatosha, bali illa alladhina amanu wa amilu salihat, imani yako iambatane na matendo. Kwa hivyo zile amali njema ni sababu za kumwingiza mtu peponi. Kama anna alhaditha yadullu ala adhami sha'ni salawati alkhams, hadithi hii inaonyesha umuhimu wa sala tano, wa annaha ahamu al-a'mal wa a'dhamu al-a'mal, na kuonyesha kwamba sala hizi tano ni katika amali bora zaidi miongoni mwa amali baada shahadatain, baada ya shahada mbili. Kama yadullu alhadith ala adhami sha'ni siyami Ramadhan, umuhimu na utukufu wa amali ya kufunga mwezi wa Ramadhan. Lakini pia tutakuta katika hadithi hii huyu bwana hakuuliza zaka wala haji. Kwa nini? Walaalla saila indama saala lam taktamil ash-shara'i al-ukhra aw lam yakun lahu malun yuzakihi, huenda huyu bwana alikuwa hana mali. Kwa hivyo kama hana mali hakuona umuhimu wa kuuliza kuhusu zaka, tatoa yeye hana, faqidu shay la yuti, hana mali, hawezi kwenda haji. Ndio akauliza yale maswali ambayo yeye ana uwezo nayo kuyafanya. Lakini pia mwisho hadithi hii inaonyesha kwamba anna al-insana yakunu muttabi'an muwafiqan lima jaa anillahi wa an rasulihi sallallahu alaihi wasallam fi ihlali alhalal wa tahrimi alharam. Muislamu anachotakikana ni awe ni mwenye kufuata, asiwe ni mwenye kuzusha yake. La, muttabian wa muwafiqa, ni mwenye kufuata yale yale aliyoletewa, tena kuwafikiana na yale yalokuja kutoka kwa Allah na mtume wake katika utendaji wake, katika kuhalalisha ya halali au kuharamisha ya haram. Asiwe tu ni mwenye kujifikiria mwenyewe afanye nini, bali Muislamu mzuri ni yule ambaye atakuwa anafuata lile alilofundishwa na Allah na mtume wake. Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. An Abi Malik al-Harith ibn Asim al-Ash'ari radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam at-tahur shatru al-iman walhamdulillah tamla'u al-mizan wa subhanallahi walhamdulillah tamla'ani au tamla'u ma baina as-sama'i wal ardi was-salatu nurun was-sadaqatu burhan was-sabru dhiya wal-Qur'an hujjatun laka au alayk kullu an-nasi yaghdu fabai'un nafsahu famu'tikuha au mubiquha. Hadithi hii ikitokana na Abi Malik Al-Harith bin Asim Al-Ash'ari radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume asema at-tahuru shatrul iman, kwa maana utahara ni nusu ya imani. Nusu ya imani ya mtu iko kwenye utahara wake, na tunaposema tahur inakuwa ni kitu am, kuanzia utahara wa mwili wa nje, lakini pia utahara wa ndani, utahara wa viungo vyake kwa kuepuka najisi, utahara wa hadath, kujiepusha na hadath iwe ndogo au kubwa, utahara wa moyo wake kutokana na shirki wa amradhi alqulub. Zote hizi zinaingia katika tahur, na anasema Mtume ni nusu ya imani ya mtu. Atakapokamilisha utahara katika nafsi yake, akawa na utahara katika maisha yake, basi amekuwa na nusu ya imani yake. Wa subhanallahi, na kule kusema walhamdulillah tamlau Kule kusema subhanallah tamla walhamdulillahi tamlaul mizan, na kusema alhamdulillah basi kunajaza mizani ya mtu. Neno fupi hili rahisi kusema alhamdulillah. Mara nyingine mtu anaona kwamba kama hakuna, utakuta mtu pengine hata amepata kheri baada ya kusema alhamdulillah, utasikia atasema neno ambalo asante sijui nini, lakini kuna neno bora zaidi, neno rahisi alhamdulillah. Neno alhamdulillah linajaza mizani ya mtu katika hasanati zake. Wa subhanallah walhamdulillah tamlaani au tamlau ma baina as-samai wal ard. Na ukichanganya maneno haya mawili pamoja ukasema alhamdulillah, subhanallah walhamdulillah, basi asema ujira wake unajaza kati ya mbingu na ardhi. Wasalatu nurun, na vile vile sala ni mwangaza, unampa mtu nuru. Wasadaqatu burhan, na sadaka ni dalili ya imani ya mtu. Wasabru dhiya, na vile vile kusubiri kutakuwa ni mwangaza katika maisha ya mtu. Walquranu hujjatun laka au alaik, na Qurani vile vile ni huja kwako. Kama vile vile ambavyo sadaka ni hoja yako na Qurani ni hoja kwako, kwa maana itakushufaia wewe, au Qurani vile vile ukiwa utakuwa umeijua na usiitumie Qurani kule, itakutetea, au Qurani itakudidimiza, kudidimiza, itakuangamiza wewe kwa sababu ulienda kinyume nayo. Kwa hivyo ni hoja, ni kisu chenye makali mawili, silahun dhi haddain. Ukiitumia Qur'an kile unachojua ukakitumia, itakuwa ni hoja kwako wewe, ni utetezi kwako. Lakini ikiwa ulikuwa man a'radha an dhikri, ukawa umeijua lakini ukaipa mgongo, basi Qur'ani itakuwa ni hoja ya kukudhalilisha wewe. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam sema kullu nas yaghdu, watu wote wanaamka asubuhi, fabai'un nafsahu fayatikuha. Kuna mtu akiamka asubuhi anafanya bidii ya kuinunua nafsi yake akaitoa kwenye utumwa, au mubikuha, na kuna wengine wenyewe hujiangamiza wenyewe. Kila anayeamka asubuhi mambo mawili anayafanya, ima anajitoa mwenyewe, anajitetea akajitoa kwenye maangamivu, au yeye mwenyewe huja akadidimiza nafsi yake ndani ya maangamivu. Bila shaka hadithi hii ina mafunzo makubwa sana kule kukuonyesha wewe milango ya kheri na sababu zinazokufanya wewe uepukane na milango ya shari. Somo la hadithi hii, fiqhul hadithi wa ma yurshidu ilayhi, hadha min jawami kalimihi alayhi salatu wassalam. Haya ni katika ukamilifu wa mazungumzo yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa na maneno yake Mtume yanaitwa jawamiul kalim, kwa maana ni maneno mafupi lakini yenye maana pana sana, na ndio utaona kwamba kalima zenyewe zilikuwa fupi fupi, ibara ya jumla zenyewe, lakini utakuta maana yake ni kubwa zaidi. Ahmiyatu tathhir dhahiran wa batina. Kwanza hadithi, somo la kwanza, imetupa umuhimu wa kujisafisha ndani na nje, kwa maana umuhimu wa kujisafisha miili yetu, lakini pia kuisafisha mioyo yetu. Na tusijitahidi kusafisha nje miili yetu ionekane mizuri, kwa sababu na huku ndani tukapachefua, kwa sababu tujue kwamba nje wanakuangalia ni wanadamu ambaye leo anakusifu, kesho atakukashifu. Lakini safisha mioyo yako ambao Allah, inna Allah yandhuru ila qulubikum, anaangalia mioyo yenu. Kwa hivyo tujitahidi zaidi kusafisha ndani zaidi ya nje, pamoja kuwa tunastahiki kusafisha ndani na nje. Fadlu dhikrillahi ta'ala subhanahu wa ta'ala. Hadithi pia inatuonyesha, inatupa funzo la ubora wa kumtaja Allah tabarak wa taala. Utaona aliposema alhamdulillahi tamlaul mizan, subhanallah walhamdulillahi tamlau ma baina as-samai wal ard. Huku ni kuonyesha umuhimu wa kuleta dhikri katika maisha yako. Na subhanallah, Zimetajwa ibada zote tuzifanye, ila ibada ya dhikri Allah sema akaongeza neno kathira, wadhkurullaha dhikran kathira wadhakirina Allaha kathiran wadhakirat. Ina maana ni ibada yenye muhimu sana. Rahmatullahi subhanahu wa ta'ala idh ja'ala min kalimatin yasira ujuran adhima, rehma ya Allah tabarak wa taala kwa viumbe vyake, kajalia maneno mafupi kama alhamdulillah, lakini malipo yake makubwa sana. Ahmiyatul muhafadha ala salat fahiya nurun lilabdi fi dunya wa yawm alqiyama, umuhimu wa swala katika maisha ya muumini ya mja, kwa sababu swala ni nuru kwa mwanadamu hapa duniani na siku ya Kiyama. As-sadaqatu dalilun ala sidqi al-iman, sadaqa burhanun, ni dalili ya imani ya mtu. Ukimwona mtu yuwapenda kutoa sadaka, ni dalili kwamba ana imani, kwa sababu anachokitoa hakina badali, lakini anaamini ma indakum yanfadu wa ma indallahi baqi. Kwa hivyo ni dalili huyu kuwa ana imani. Lakini pia ahmiyatul amal bil Qur'ani wa tasdiqihi liyakuna hujjatun lak la alaik, umuhimu wa kuitufanyia kazi Qur'ani. Ndio unaposoma Qur'ani una ajira kubwa, lakini utakapoyatumia yale yaliyo ndani ya Qur'an ndio utafaidika na ujira wake, sio kuisoma alafu ukaenda kinyume nayo, itakuwa ni hoja inayokushindia wewe, si hoja inayokupa ushindi wewe. Anna alhurriyata alhaqiqiyya hiya alqiyam bi ta'ati llahi ta'ala wa laysa itlaqu alinsan nafsuhu li'amala kulla shay'in arada. Uhuru wa ukweli ni kule kusimama katika kumtii Allah, sio mwanadamu kuwa una uhuru ni kufanya analotaka, kwa sababu wewe hujui wapi pana kheri nawe na wapi pana shari nawe. Na kila yani uhuru ni lazima uwe na mipaka. Lau barabara hizi ingekuwa mwananchi wa Kenya ana uhuru kutembea kwenye barabara, lakini amepewa mwongozo, ukiwa laini hii fuata hii, ukiwa unaenda mkono wa kulia round about utapitia hivi, huyu atarudi hivi. Lau wataambiwa watu kila mmoja ni huru atembea anavyotaka, watagongana, magari yatavunjika, watu watakufa. Kwa hivyo ikiwa mwanadamu aweza kukupangia jambo likawa lina maslahi na wewe, je, ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir, aliyekuumba ndiye anayekujua zaidi. Kwa hivyo kutaka uhuru wenye salama katika maisha yako ni kumtii Allah tabaraka wa taala. Anna al-insana la budda an ya'mala imma khairan wa imma sharra, mwanadamu hana budi kufanya kivyovyote utafanya. Ujue kwamba usiseme mimi sifanyi hivi, lakini utafanya lile. Wewe usipoiga, usipomwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, utamwiga Bob Marley, utamwiga mpuzi mwingine. Kwa hivyo chagua ni yupi wa kuigwa na si mwingine ila ule wa kufuatwa na kuigwa ni kiongozi bora Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam. Tuendelee. Bismillahir Rahmanir Rahim. Fadlullahi ta'ala wasi'atu rahmatihi. Insha Allah hadithi ya leo yazungumzia fadhila na neema za Allah tabarak wa taala, fadhila zake Allah tabarak wa taala na upana wa neema zake, kwamba kama alivyosema wasi'at rahmati, yani zimekunjukia rehema zangu kula shay, kila kitu. An Abi Dharr radhiyallahu anhu anna nasan min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qalu ya Rasulallah dhahaba ahlu ad-duthuri bil ujur yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasum wa yatasaddaquna bifuduli amwalihim. Qal, hadithi ikitokana na Abi Dharr radhiyallahu anhu asema anna nasan min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qalu linnabi, kuna watu katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikwenda kumuuliza Mtume wakamwambia, ya Rasulullah, dhahaba ahlu duthuri bil ujuri, wameenda wale wenye mali mengi matajiri, wameenda na malipo mengi, kwa maana watarudi kwa Allah na ajiri kubwa.
Kwa nini? Yusalluna kama nusalli, wanaswali kama tunavyoswali sisi. Wayasumuna kama nasumu, wanafunga kama tunavyofunga sisi. Wayatasaddaquna bifudhuli amwalihim, lakini wao wanatoa sadaka kwa wingi wa mali yao. Sisi ni maskini, kwa hivyo watatushinda ya Rasulullah, kwa vile wana mali watarudi kwa Allah wakiwa na malipo makubwa zaidi. Qal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwalimu bora akawajibu, awalaysa qad ja'ala Allahu lakum ma tasaddaqun, kwani Allah tabaraka wa taala hajawajalieni ambacho nyinyi mnaweza kutoa nacho sadaka? Inna bikulli tasbihatin sadaqa, hakika kila tasbih unaposema subhanallah mnaandikiwa mmetoa sadaka. Wa kulla takbiratin sadaqa, na kila ukisema Allahu akbar mnaandikiwa mmetoa sadaka. Wa kulla tahmidatin sadaqa, na mkisema alhamdulillah mnaandikiwa mmetoa sadaka. Wa kulla tahlilatin sadaqa, wa kulla tahlilatin sadaqa, na mkisema la ilaha illa Allah mnaandikiwa sadaka. Wa amrun bima'rufin sadaqa, na kuamrisha mema ni sadaka. Wa nahyun 'anil munkari sadaqa, na vile vile kukataza mabaya ni sadaka. Wa fi bud'i ahadikum sadaqa, na katika mtu kulala pia tendo la kulala na mkewe anaandikiwa sadaka. Qalu, hapa wakauliza, ya Rasulullah, ayati ahaduna shahawata wa yakunu lahu fiha ajra au ajrun, itawezekanaje mmoja wetu aendee shahawa zake, feelings zake zimtume alale na mkewe, anapolala na mkewe aandikiwe malipo? Qala araaitum law wadaaha fi haramin akana alayhi wizrun. Angalia mwalimu bora Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyojibu swali linavyokubalika kiakili. Je, mwaonaje lau angekwenda kuziweka zile shahawa zake kwenye sehemu ya haramu, mtu ambaye si mkewe akenda akalala naye, angeandikiwa dhambi? Fakadhalika idha wadaaha fil halal kana lahu ajrun, basi kama ambavyo angezipeleka shahawa zake kwenye haramu angeandikiwa dhambi, akizipeleka kwenye halali anaandikiwa ajr na thawabu. Hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaonyesha masahaba zake au kutuonyesha sote Waislamu kwamba haikomei sadaka katika mali peke yake, bali sadaka ina upana wa zaidi ya mali. Sadaka yako inaweza kuwa kwa matendo yako mazuri. Riwaya nyingine asema tabassamuka fi wajhi akhika sadaka, hata kutabasamu katika uso wa mwenzako ukaweza kuchekea. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mpaka mtu kuweka tonge ya chakula kwenye mdomo wa mkewe ni nini? Ni sadaka. Ni kuonyesha dini hii ni dini ya ubora na dini ya kheri na mazuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile akaonyesha hata zile amali tunazoziona kwamba ni ibada, basi ibada hizi vile vile jua zinaingia kwenye sadaka yako: tasbih, takbir, tahlil, tahmid, amru bil ma'ruf, nahyu anil munkar, zote hizi zinaingia katika mlango wa sadaka. Bali hata pale mtu anapomjia mkewe kalala naye, basi shahwa zile madamu ameziweka kwenye mkewe wa halali, anaandikiwa sadaka, kama ambavyo lau angeandikiwa kwenye, angeweka kwenye sehemu ya haramu angeandikiwa dhambi. Huku kote ni kuonyesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwalimu bora ambaye hawakatishi tamaa wanafunzi wake, bali mwalimu anayewapa motisha wanafunzi wake kuzifikia kheri. Somo la hadithi hii la kwanza, kathratu wujuhi a'mali lkhairi, ni kuonyesha njia za amali za kheri ni nyingi sana. Tanafusu sahaba ala fili lkhairat, kule masahaba kushindana katika kuzifanya kheri. Wa hirsuhum fi naili adhimi lajri walfadli min indi llahi tabaraka wa taala, Na pupa lao na hamu yao kubwa katika kuzifikia au kuyafikia malipo ya Allah na fadhila za Allah, kiasi wanaona wenzao wanawashinda, wanatafuta mbinu ya kuweza na wao kuwafikia. Saatu mafhumi al-ibada fil Islam, upana wa mafhumu wa maana ya Uislamu wa ibada katika Uislamu. Wa annaha tashmulu kulla amalin yaqumu bihi almuslim biniyatin saliha wa qasdin hasan, kwamba ibada inaenea katika tendo analolifanya Muislamu kwa nia njema na kusudio jema. Jambo lile maadamu litakuwa na wema, basi anaandikiwa sadaka. Yusrul Islam wa suhulatuhu, wepesi wa Uislamu na usahali wake. Fakullu muslimin yajidu ma ya'maluhu liyutia Allah bihi, Muislamu, kila Muislamu anapata kwa jambo ambalo anaweza kumtii nalo Allah. Huna mali lakini amekupa ulimi wa kuleta tasbih. Ni maskini, huna mali, huwezi kutoa, lakini labda kwa ule umaskini wako ukipata tonge, ukishiba, kila siku waza kulala na mkeo. Tajiri pengine mwezi mara moja, kwa mahesabu mengi, makere amemwandama huyu, hata akifika kitandani hafikiri hilo. Wewe utakuwa kila siku waziokota kwa donge lako la sima na sukuma, tayari wapata sadaka yako kuliko hata yule mwingine. Haya ni baadhi ambayo tunayaona ni katika amali wepesi wa Uislamu na vile vile upana wa amali katika maisha ya Muislamu. Al-aghniya wal-fuqara ma'muruna bi fi'li ta'ati wa tarki al-muharramat, matajiri na maskini wote wameamrishwa kufanya taa, kumtii Allah na kuacha munkar unaomkasirisha Allah. Fuqara'ul muslimin kanu yaghbituna aghniyaahum liyafalu alkhaira mithlahum, mafukara walikuwa wa Kiislamu wakitamani kwa wale matajiri wao, wakiona yale wanayoyafanya katika amali, wao wanatafuta namna na wao waweze kufanya kama wao ili wapate ujira. Kama leo watu wanavyoikimbilia dunia, kila mmoja ambaye hana iwakopesha achukua loni ili awe na yeye kama yule. Zamani walikuwa wakitafuta namna ya kushindana katika kupata yani ajiri na malipo mema kwa Allah tabaraka wa taala. Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Saatu magfiratillahi azza wa jalla. Insha Allah hadithi ya leo inazungumzia upana wa msamaha wa Allah tabaraka wa taala. An Anas radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqul qala Allahu ta'ala, asema Anas, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema qala Allahu ta'ala, amesema Allah aliyetukuka. Hadithi aina hii inaitwa hadithul qudsi, na ni maneno anayoyasema Mtume, lakini maana yake yatoka kwa Allah tabaraka wa taala, si Qur'an. Qur'ani ni maneno direct yanatoka kwa Allah. Hadithul qudsi ni maana inayotoka kwa Allah kwa maneno yanayopitia kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema qala Allahu ta'ala ya ibna adam innaka ma da'awtani wa rajautani ghafartu laka ala ma kana minka wala ubali. Ya ibna adam, e mwanadamu, ma da'awtani, hujaniomba mimi, warajautani, na ukataraji kwangu, ghafartu laka ala ma kana minka, ila mimi hukusamehe kwa chochote kiasi ya makosa uliyokuwa nayo, wala ubali wala sijali. Kwa maana kwa hali yote mbaya uliokuweko, madamu umeniomba na ukataraji msamaha kwangu, mimi nakusamehe hata kama madhambi yako ni mfano wa milima. Ya ibna Adam, e mwanadamu, lau balaghat dhunubuka anana samaa, lau madhambi yako yatafika kwenye vilele vya milima, dhambi zako zijae mpaka kufikia Mount Kilimanjaro. Thumma staghfartani ghafartu lak, lakini kisha ukaniomba mimi msamaha kwa dhambi hizo nyingi ulizofanya, ghafartu laka, mimi nitakusamehe zote. Ya ibna Adam, e mwanadamu, lau ataitani biqurabi al-ardi khataya, Lau utanijia mimi kwa hali hii sahani ya ardhi yote umeijaza makosa, thumma laqaitani la tushriku bi la ataituka biqurabiha maghfira, alafu ukanijia mimi hali kwamba huna dhambi ya shirki. Subhanallah, angalia hatari ya shirki. Umejaza dhambi, sahani yote ya ardhi umeijaza dhambi, lakini ukaja hunishirikishi na chochote, la ataituka biqurabiha maghfira, mimi nitakujia kwa sahani hiyo iliyojaa dhambi nitaibadilisha iwe ni msamaha wangu. Allah. Hadithi hii rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Hii hadithi bila shaka, hadha alhadithi yadullu ala saati rahmatillahi taala wa karami, inatufundisha au inaonyesha upana wa rehma ya Allah na ukarimu wake. Waqad bayyana fihi alasbab allati tusalu biha almaghfiratu lilmar, na imeeleza sababu ambazo ni sababu za kusampata mtu msamaha wa Allah, nayo ni dua na istighfari. Allah akahimiza na akafungamanisha sababu hizi mbili ala tauhid, kwamba mtu mwenye kufanya istighfari kwa wingi na akaniomba kwa wingi, madamu yeye hamshirikishi Allah, basi Allah atamsamehe makosa yake yote. Somo gani tupata kwenye hadithi hii? Masomo tunaopata, saatu karamillahi taala wajudi, ni upana wa ukarimu wa Allah na utoaji wake Allah tabaraka wa taala, kwamba Allah ni mkarimu na ni mtoaji ambao hauna kikomo utoaji wake. Ukajaza dhambi mbingu na ardhi, ukirudi kwake ukaomba msamaha atakusamehe. Hapa pia tunapata somo katika hadithi hii, anna almaasi la yaslubu anhu isma alimani wa yukaffir, kwamba maasi haiwi sababu ya kumwondoshea jina la imani mtu anapofanya maasi kwamba si muumini tena. La, Allah sema watubu ila Allahi jami'an ayuha almu'minun, tubieni kwa Allah. Wenye kuambiwa kutubia ni waliofanya makosa. Allah sema watubu ila Allahi jami'an ayuha almu'minun, anawaita wenye kutubu walokuwa makosani jina la imani. Kwa hivyo mtu anapoasi hatoki kwenye imani kwamba atakuwa amekuwa si muumini tena kwa sababu amefanya makosa fulani. Lakini pia na hili inadulisha kitabu na sunna kama aya niliyosoma na ijma salafil umma kwamba maasiya hayamtoi mtu katika Uislamu. Katika faida bayanu maana la ilaha illa Allah annahu huwa ifradu llahi bil ibada wa tarku shirki qaliluhu wa kathiru. Maana ya la ilaha illa Allah si kuisema peke yake, maana yake ni pale utakapoithibitisha wewe ni Muislamu wasema la ilaha illa Allah na ukaacha shirki ndogo, wingi wake au uchache wake, aina zote za shirki ukaacha kumshirikisha Allah, ndio utakuwa kweli wewe umekuwa umeingia katika neno la la. Ndio Allah katika Qur'ani aliposema innal ladhina qalu rabbuna Allah, hakukomea hapo, bali asema thumma istaqamu. Ni miongoni mwa mafunzo ya hadithi hii husulul maghfira bihadhi alasbabi thalatha, kupatikana msamaha kwa mtu kuupata msamaha kwa sababu hizi tatu. Addua marraja, kule kuomba kwake pamoja na matarajio, sio wasema tumuomba ajuai yeye, hapana. Udu llaha wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Allah na mkiwa mna yakini ya kupata majibu kutoka kwa Allah. Kwa hivyo kuwa na rajaa katika dua yako, wal istighfar, na vile vile kutaka msamaha, wat tauhid. Ndio utakuta kilichomwokoa Nabii Allah Yunus. Iangalie dua yake imekusanya mambo haya matatu: la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Utakuta kwanza imeanza tauhidi imepatikana, na vile vile kuleta istighfari kwa Mola wake, na kule kuwa atakuwa ni mwenye kukiri kwa makosa yake aliyoyafanya. Wa huwa watauhid, na tauhidi huwa sababu al-a'zam alladhi man faqadahu faqad faqada al-maghfira. Yeyote atakayekosa tauhid, kwa maana akawa atakufa na shirki, hawezi kuupata msamaha. Ndio Allah akasema inna Allaha yaghfiru ma inna Allaha Ndio Allah tabarak wa taala akasema, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah hamsamehi yule ambaye atakufa na shirki, lakini mtu ambaye alikuwa ni muwahid hata akafa na makosa anataraji msamaha wa Allahu tabaraka wa taala. Wallahu a'lam. Naam, katika faida za hadithi hii au masomo au ma yurshidu ilayhi hadha alhadith, kama tunavyoona kwamba anna al-insan yakunu muttabi'an wa muwafiqan lima jaa anillahi wa an rasulihi sallallahu alaihi wasallam, kwamba inachotakiana mwanadamu ni awe mwenye kufuata, na katika lile analofuata vile vile mwenye kuafikiana na vile vile alilokuja nalo Allah na mtume wake. Na ndio wakaeka kama Al-Fudail akaeleza amali mzuri, ahsanu amala, akasema ni ilikusanya mambo mawili, aswabuhu, amali ile ni iwe itakuwa imesibu, wa akhlasuhu wa aswabuhu, ni amali itakuwa kwanza nia yake ni Allah tabarak wa taala, ameifanya kwa ajili ya Allah tabarak wa taala. Wa ma umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin, ala lillahi ddinul khalis. Iwe kuifanya kwake nia ni Allah, hakuifanya kwa ajili ya chochote illa ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi, nafanya hili wewe ndio mlengwa Allah, na ninachotaka katika kufanya hili si lengine ila radhi zako Allah. Na ndiyo hapa tutakuta huyu mbedui au huyu sahaba alipomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja kuwa ilikuwa ni amali za mkatu kwamba sitozidisha chochote, walam azid ala dhalika shay'a, wala sitozidisha kitu, aadkhulu ljannata, nitaingia peponi? Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia naam, ndio. Pamoja kuwa amali atakazozifanya ni chache, hataongeza hata zile za sunna, lakini madamu amezifanya kwa ajili ya Allah na amechukua somo hili kwa Mtume ndiye amemfundisha, basi limepatikana ikhlasi kwake na kutapatikana mutaba, kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, amali yake iwe imeafikiana na mafunzo ya Mtume. Moja kwa moja Mtume alimwambia ndio, itakuwa ni sababu ya kuingia peponi. Hapa ni somo kubwa katika maisha yetu, katika kufanya amali au ibada zetu katika dini hii. Tuzingatie ibada ninayoifanya naifanya kwa ajili ya nani, alafu mfumo wa ibada hii ninaofanya naufanya kupitia kwa nani. Lengo la ibada liwe ni Allah na mifumo ya kuifanya ibada yako iwe ni Rasulullah. Afadhali ibada iwe chache lakini iwe na ikhlas. Rubba amalin qalilin ta'dhumuhu ya'dhumuhu niyya au yukabbiruhu niyya. Katika salaf mmoja sema rubba amalin qalilin, huenda amali ikawa ni chache ndogo sana, lakini yukabiruhu nia, nia yako kwa Allah ilipokuwa nzuri, ikhlasi yako, basi amali ile ikawa na malipo makubwa kwa kuwa imemridhisha zaidi Allah. Lakini vile vile waruba amalin kabirin yusaghiruhu nia, na huenda ukafanya makubwa, matendo makubwa yenye hadhi kubwa, lakini nia yako, ikhlasi yako ilikuwa chache kwa Allah. Kuna walia fiha maaribu ukhra, una malengo mengine ndani yake, ikawa malipo yake ni madogo sana. Kwa hivyo ni dharura katika muumini anapofanya amali kuzingatia mambo haya mawili, akhlasuhu wa aswabuhu, iwe amali yake itakuwa na ikhlasi zaidi na iye itakuwa muwafiqan liamali nabii sallallahu alaihi wasallam, imeafikiana na amali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio katika maneno mazuri ya Ibn Mas'ud, moja katika wanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ibn Mas'ud asema sahaba huyu, al-iqtisadu fi sunnati, al-iqtisadu fi sunnati khairun min al-ijtihadi fi al-bid'ati.
Yani ukafanya iktisadi, kwa maana ukafanya neno iktisadi, kwa maana ukaweza kufanya kwa udogo, kwa kuchunga, ikawa ile amali ukaifanya ya sunna kama ilivyo, hutaki kuongeza chochote, ni bora kuliko kufanya nyingi lakini ikawa umezidisha, si katika sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu amali itakapofanana na amali zao ndio tutapata malipo. Walau faalu ma yuadhuna bihi lakana khairan lahum wa ashaddu tathbita, lau watafanya vile walivyofundishwa itakuwa ni bora kwao, kheri kwao, na ndio amali hizo zitawapa thabati zaidi, wawe na msimamo zaidi kule kufungamana na sunna na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini mwisho pia Allah tabaraka wa taala sema mwisho, wala atainahum ajran adhima, na ndio tutakapowapa malipo makubwa kwamba wameifanya amali kufanana na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio utakuta masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakilinda sana wasitoke katika mafunzo ya Mtume. Wasema mmoja katika shuhada waliokufa kwa ajili ya dini hii katika masahaba, Abdullah ibn Rawaha, siku moja alikuwa aingia msikitini na Mtume yuwahutubu, na alipofika kwenye mlango tu Mtume akawa amesema ijlis au ijlisu. Yule bwana hajaingia ndani, pale pale nje akakaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza baada, kwa nini umekaa? Asema nisikia amri kwamba kaa, na mimi ikabidi lazima niitii amri ya kukaa. Hivi ndivyo leo sisi mtu atatia tawili, kuna ubaya gani? Kwani tukifanya hivi wale si wamefanya, kila mmoja si ana mbinu yake. La, kinachotakikana, angalia huyu sahaba alitaja mambo haya machache na akawa tayari kwa mambo haya abaki nayo bila kuongeza. Lakini pamoja na hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, madamu mambo yale yako sahihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia yatosha. Wa in lam azid, hata nisipozidisha, aadkhulul janna, nitaingia peponi? Qala nabiyu sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia naam, ndiyo. Ni kuonyesha kwamba ni katika kheri ya amali kuifanya kama ulivyofundishwa, si katika kheri ya amali kuifanya kwa unavyotaka wewe, na hapo ndio utakuwa umefaidika kuingia katika neno akhlasuhu wa aswabuhu, ufanye kama anavyotaka Allah, kumridhisha Allah, na ufanye kwa mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.